Hello na karibu. Naitwa Ibrahima. Leo nitazungumzia bidhaa inaitwa Feminage Capsules. Hii ni moja kati ya bidhaa ya BF Suma ambayo inahusika na mambo ya muonekano, hasa muonekano wa ngozi. Kwa hiyo hapa tunaangalia umri wa binadamu. Kwa nini watu huwa wanazeeka? Ukiangalia picha hiyo inaonyesha tofauti ya watu watatu, akiwa mtoto mdogo, akiwa mtu mzima na anapokuwa mzee, kunakuwa na tofauti kubwa hasa katika muonekano wa ngozi. Kuna kitu ambacho kinapelekea mtu kuonekana amezeeka. Kuna vitu ambavyo vinasababisha. Cha kwanza ni organ dysfunction, cha pili ni kifo, alafu inapelekea aging diseases, ngozi isiyo na afya, wrinkles na menopause kwa wanawake. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinasababisha hii kitu kuweza kutokea. Lakini lazima ujue kuna sababu zinazosababisha mtu aonekane mzee. Kuna mtu ambaye anaonekana ni mzee ambaye kweli ni mzee, lakini kuna mtu anaonekana ni mzee lakini kweli si mzee. Kwa hiyo kuna vitu tofauti tofauti. Kwa mfano kuna chakula anachokula, lifestyle, alafu kuna mazingira pamoja na umri. Hivi ni vitu ambavyo vinachangia. Lakini kuna kitu ambacho ni kinasababisha mtu aweze kuonekana ni mzee. Kuna kitu kinaitwa free radicals. Free radicals ni youth is a enemy. Kwa hiyo tutaangalia nini maana ya free radicals, then tutaangalia antioxidant. Free radicals hawa ni kama wakabaji. Ni wakabaji kwa sababu wanazikaba seli na kuzinyang'anya chakula ili zisiweze kujitosheleza zenyewe. Kwa hiyo hii ndio inaitwa free radicals. Kazi yake ni kupambana na seli zinakuwemo ndani ya mwili. Na zinapokuwepo ndani ya mwili zenyewe huwa zinasababishwa na vitu vingi. Kwa mfano, mionzi ya simu au mionzi yote ambayo inaenda kuharibu DNA. Then kuna kuwa na sigara, uvutaji wa sigara, kuna kuwa na uvimbe mbalimbali ndani ya mwili, hewa chafu na vitu vingine kibao, vyote vinapelekea hiyo kuweza kusababisha na kuweza kuleta matatizo. Kwa hiyo free radicals inaleta vitu vingi sana. Hiyo ni statistics ambayo inaonyesha kwamba namna gani hizi free radicals zinavyoweza kuharibu. Lakini tuangalie free radicals versus antioxidant. Hizi ni vitu ambavyo vinapambana vyenyewe. Antioxidant inaipatia electron to the free radicals, inapatia kama umeme fulani kwenye free radicals, ambao free radicals sasa ikishapata umeme inakuwa ni mbaya, na ikishakuwa mbaya inapotafuta kujineutralize inakwenda kusababisha tofauti ndani ya mwili. Hasa tuangalie kitu kinaitwa antioxidant. Antioxidant ni substance ambayo inapelekea free radicals ziweze kuondoka ndani ya mwili, au ni mechanism maalum ambayo inakwenda kuziaffect moja kwa moja free radicals ili kuzifanya ziwe nzuri. Kwa hiyo ukiwa na antioxidant nyingi ndani ya mwili unapelekea mwili wako kuwa na afya na iweze kuwa nzuri. Kwa hiyo antioxidant ni muhimu sana ndani ya mwili kwa sababu inaongeza kinga za mwili ambayo ni immune. Kuna anti-aging, muonekano wa kizee, inaondoa ule muonekano wa kizee. Kuna anti-inflammatory, inaondoa uvimbe, inaondoa stress, lakini pia inalinda afya ili iweze kuwa vizuri. Kwa hiyo kuna source ambazo ni za antioxidant, ni vyakula kama unavyoona, vyakula natural, matunda na mboga mboga za majani ni nzuri katika kupeleka antioxidant ndani ya mwili. Kwa hiyo antioxidant inatumika sana kupeleka ndani ya mwili. Lakini BF Suma wanatumia kitu kinaitwa OPC, Oligomeric Polyclinic, ambayo hii ni kitu ambacho ni natural antioxidant ambayo inatokana kwenye mimea, hasa hasa mmea unaitwa grape, ile mbegu za zabibu, ginkgo leaves na maua, kuna pine bark. Hiyo ndo baadhi ya vitu ambavyo inapelekea hiyo grape seed kupatikana. Lakini grape seed peke yake inatoa antioxidant mpaka 95%. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni nzuri. Kwa hiyo hii ni moja ya source ambayo inapelekea hii antioxidant iweze kuwepo ndani ya bidhaa hiyo. Kwa hiyo BF Suma sasa, kwa sababu wanatambua hilo, wanakupatia antioxidant ili waweze kufanya ngozi yako ionekane vizuri, lakini pia waweze kukulinda na inakulinda na hypertension, pressure, inakulinda na mambo mzima ya mzunguko wa damu, lakini inaondoa radiation ambayo watu wengi sana leo wanatumia simu za mikononi, kompyuta, kuna radiation nyingi ambazo zinaingia ndani ya mwili ambazo baadaye zinapelekea kansa. Lakini pia inaondoa uvimbe na anti-inflammatory. Hii ni vitu vinne.
ambavyo ni muhimu sana ambavyo inafanya hiyo. Lakini unapokuwa na antioxidant ambayo inapatikana kwenye grapeseed, inapelekea ngozi yako iweze kuonekana vizuri na inafanya wrinkles ziweze kuondoka, inafanya ngozi yako ya usoni iweze kuonekana vizuri, ngozi iwe na moisture na iweze kuwa na unyevu unyevu. Sasa katika yote hayo, BF Suma inakwambia usiogope kama ngozi yako haiko vizuri, wrinkles haziko vizuri na muonekano wake si mzuri. BF Suma anakuletea bidhaa ambayo inaitwa Feminage Capsules. Hii Feminage Capsules ndiyo siri ya kumfanya mtu aweze kuwa na afya ya ngozi. Hii ina antioxidant, lakini ina vitamini C na ina vitamini E. Kwa hiyo mtu atakayetumia hii bidhaa itamsaidia katika kuweka yeye ngozi yake iweze kuwa vizuri. Lakini kwanza kabisa lazima ujue imetengenezwa na zabibu. Mbegu za zabibu ndio ingredient kubwa iliyotumiwa kutengeneza, ambayo ingredient yake hiyo inakuwa extract na inatengenezwa nchini Ufaransa, na OPC yake ni zaidi ya 95%. Kwa hiyo inapelekea hii bidhaa kuwa nzuri na inafanya vizuri. Lakini delay katika skin inapelekea ngozi kutokufanya kazi vizuri, inasababisha wrinkles na vitu vingine ambavyo vinakuwa ni vingi. Kwa hiyo utakapotumia hii bidhaa itakusaidia kuweka kuwa vizuri. Namna ya matumizi. Hii bidhaa unaitumia kidonge kimoja mara mbili kwa siku. Unatumia dakika 30 baada ya kula. Ni nzuri sana. Lakini watoto wadogo, wamama wanaonyonyesha na watu wazee, yani imeshauriwa kutumia kwa vijana, watu wa kati na wazee. Lakini ni nzuri kwa wanaume pia katika swala ya afya. Lakini pia inaondoa uchovu, inaondoa ile namna ya rahisi ya kupata magonjwa kama kikohozi na allergy. Lakini pia watu ambao wanapata kizunguzungu ni vizuri kuweza kuitumia. Hii inachelewesha uzee. Lakini watu ambao wanatumia sana kompyuta na simu inawasaidia. Lakini watu ambao wameshapigwa mionzi ya chemotherapy pamoja na radiotherapy ni muhimu sana waweze kuitumia hii bidhaa. Kwa hii bidhaa itakusaidia wewe kukupatia afya njema hasa ya muonekano wa ngozi ili uweze kuwa vizuri. Asante sana, naitwa Ibrahim Chenza ambaye nilikuwa nikipresent hii bidhaa kwako. Karibu katika series ya product nyingine. Asante.